Ai, sasa hii ni shida gani ilinipata hapa Mombasa? Wahenga hawakukosea kusema kwamba Mombasa kuingia ni shida, kutoka ni shida kabisa. Ai. Sasa itakuwaje? Haya, sasa mimi naoka na hata sijui nguo nitatoa wapi. Na Sirukia anataka kunioa. Na mimi nataka kwenda Nairobi. Ah! Najua nitafanya nini. I know. What about? Ah, mbona sikuwa nimefikiria hivyo?
Ati unasema nini?
Sasa si nikaenda kwa hii estate ya huyu muhindi hapa karibu hapo kando.
Oh, huyu Baniani.
Si ndio?
Huo najuana sana. Huyo Mohede namjua.
Kuingia ndani ya nyumba bwana, umbwa imepewa chakula.
Nini?
Umbwa imepewa chakula, alafu inanawa mkono kwanza ndio ianze kukula.
Inanawa mkono.
Si ndio? Paka imewekewa chumvi, inaongeza hivi chumvi kwa chakula inakula.
Ubwa inaongeza chumvi kwa chakula.
Si ndio? Mimi nakwambia hiyo ndio ile eight wonder.
Unajua hizi mastori zako za ujinga mimi sitaki. Wanaume wanaongea vile na wanajaga maploti za ghorofa 5 vile wataigiza pesa. Unanichapia story ya ubwa.
Inatufundisha miujiza ya umbwa.
Magwaka unafaa ufikiriaga sana kabla uongee na mimi. Sawa sawa?
Hiyo ni eight wonder.
Sasa hii simu nayo inalilia upande gani? Iko wapi hii simu? Oh, ndio hii. Sasa huyu naye ni nani anapiga simu? Hebu niangalilie huyu ni nani?
Huyu namjua.
Hebu huyu ni Bishop. Halo Bishop. Sema. Ni aje? Tumetulia hapa tu na Magwax. Anasalimiana sana. Ngoja kidogo. Wewe nakuuliza aje? Huyu jamaa wako huyu Mshamba anafika saa ngapi? Wewe uliniambia Mshamba kuja hapa kwa workshop. Hii workshop haina mtu nani. Imekaa tu hivi idle. Kwa hivyo Mshamba amefika. Good, good, good. Ako town. Oh, unataka mtu wa kumwendea? Tunaweza kumwendea lakini utatuma kakitu. Tutumie kakitu tukurage hapa na Magwaka. Kapesa. Sasa umeongea. Kwa hivyo tuende Mshamba. Sawa sawa. Wewe wacha wewe tutaongea. Wacha tutoke tuende town saa hii. Asante sana. Umesikia hiyo maneno?
Sasa hivi ndio mimi nasema watu ni kama hawa wanaleta vitu hivyo tunaenda
Tunatumiwa kakitu. Unaona hiyo ndio story ya maana. Tuende huyu jamaa Mshamba. By the way, kabla tuende uko na fare.
Niko na farewell. Lakini wewe ndio utalipa.
Yes. Make sure chapati msalaba iko ready. Tafadhali kila kitu ikuwe sambamba kwa sababu niko kwa mkutano kidogo tu. Alafu nirudi nikuwe sasa niingie kwa kikasi tusaidiane. Ya, sitachukua muda sana. Asante. Ni chop chop, lazima nipange kazi.
Ni sawa, hakuna shida. Na sasa Bishop, what is this I'm hearing?
Ndio.
What is this I'm hearing?
What is wrong?
Eh?
Ni nini mbaya?
Jina lako limeharibika kama mhubiri kaunti yote, mpaka hata kaunti nataka fanya watu usihubiri.
Ai!
Bishop, naomba usiharibu jina lako kwa sababu ya Mshamba.
Kwani mlijuaje?
Bishop, wewe umesikia unadaiwa 100,000 shillings kwa sababu ya Mshamba.
Ni ukweli?
Kwa sababu ya Mshamba. Wewe unauliza najuaje? Umesahau kwamba mimi ni member wa komiti wa kaunti. Mpaka hata kaunti nataka kukubani uache kuhubiri hapa.
Nimekumbuka ni ukweli. No, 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 no.
Eh?
Please, please. Hiyo itakuwa ni itakuwa vizuri. Wewe kama vile uko huko unaweza sema jambo huko.
Bishop, sasa mimi nataka kukupatia hizo pesa.
Naam. Daktari. Thank you Lord. Asante sana Mwenyezi Mungu.
Na sasa nataka usikize.
Ndio. Yes.
Hmm? Nataka unifanyie kazi mbili.
Yes, nitafanya, niko ready.
Unanisikiza vizuri?
Kabisa.
Unasikiza vizuri?
Kabisa.
Kwanza nataka uhakikishe kwamba risala na maombi yako yanaendelea kwa sababu hataki tukupoteze kama bishop.
Yes. Thank you.
Unasikiza vizuri?
Asante sana.
Angalia Nairobi. Mimi nikuulize tu swali moja na si kwa ubaya. Wewe huoni maisha ya Nairobi imekuwa ngumu tu tuamue tuende ushago?
Mimi waja nikwambie siwezi rudi ushago.
Siwezi enda kukaa huko ushago. Wewe unajua Christmas ikifika mimi ndio nakuanga kusema huko kwetu ushago. Mimi siwezi, watu wananiuliza kama mawaidha, Nairobi kuna nini? Watu wanafanya nini huko Nairobi na wandanganya. To, unajua kale katemu kasawichi huko kwetu kanaitangwa kabindu. Ako katemu mimi nakatianga. Unataka nikaambia aje nikifika huko?
Wacha nikwambie kitu moja ndugu yana, wewe unafikiria tu juu ya matemu matemu, sijui ghafa na wa kwenyu na kiango kiango. Hiyo hainihusu. Umesikia, uliniambia umesikia hii story ya nani Mshamba kuletwa Nairobi na huyu landlord ati apewe kazi na nani
By the way nilisikia akiwa na ule mjamaa wake. Ule mjamaa wake akisema story ya oh, Muyamba anakuja Nairobi, oh, atakuja kufanya hii kwa tutakuwa tukisaidiana kufanya na yeye ile workshop yetu. Lakini haku nikonifamia anakuja lini?
kwa workshop, akuje kufanya kazi kwa workshop.
Si ndio? Si ndio na huyo.
Wacha nikuambie kitu moja, wakati kama huu sasa ndio naweza nikakwambia uchanja ya kuishi Noro, itabidi tutafute uchanja ya kuishi Nyorobi, sawa sawa.
Nairobi. No.
Hii Nyorobi ni ngumu vibaya sana.
Mbosi nikuleta. Unajua nasikia yana naona hoteli pale. Si twende tukule mandondo na yibu.
Wewe unaona hoteli, si ndio? Si uko na pesa?
Hapana, si wewe uko na pesa.
Mimi naona hiyo hoteli lakini kwa sababu sina pesa nimenyamaza. Sawa sawa. Si uko na mfuko yako?
Mshamba, hebu watoka wapi na umelala wapi? Halafu mbona hauna nguo?
Sasa maneno tuongee kama ushanipa nguo, si unaona niko hivi hivi tuputupu. Wewe umejua nimeamka juu ya mnazi.
Juu ya mnazi?
Nyi watu wa Mombasa mnanifanya maneno. Hata hamna heshima kwa mtu wa kutoka Kakamega. Maamuka kuchua mnazi, sina hata nguo.
Hey, maskini mshamba, kweli wewe ni mshamba. Anyway, ndo wakaribishwa Mombasa hivyo. Sisi wenyewe tuishi kiujanja tu. Karibu mjini.
Waambie hao wachanja pia wakuwe na heshima kwa watu kutoka Kakamega. Sasa hiyo ni vitu gani?
Shika mia, usionyeshe vituko.
Asante, asante. Asante. Asante.
Unajua Mutiso, hii Nairobi imekuwa ngumu vibaya sana. Umesikia landlord akisema ati wanaenda kuchukua Mshamba town, si ndio? Sasa nataka kupiga saa hii, kupigia landlord.
Sasa wewe.
Ni nani huyu? Leo watashinda wakinipigia simu.
Wewe ama uko na mateni?
Na mimi kuna deni niko nayo, nishajua. Sasa huyu ni nani tena?
Ah, huyo sasa simjui.
Huyu ni nani? Aya.
Oh, huyo simjui.
Si huyu ni Momanyi huyu. Huyu si ni Wewe Momanyi, sitaki mambo yako. Nakwambia nitakutukana wewe, usicheze na mimi.
Ati utaki maneno yangu? Utaki maneno yangu na niko na mtu ule unatafuta?
Ati uko na mtu mwenye ninatafuta. Unajua aje ninatafuta mtu?
Niko na Mshamba.
Muko na Mshamba? Haya, kwa hivyo huko na uko na Mshamba? Si uniletee tafadhali.
Wacha nikwambie kitu moja, mimi si mjinga. Mkono mtupu wa urambwi, mkono mtupu wa urambwi.
Wewe sikiliza wewe Momanyi. Hivyo unajifanyaga na unajaribu kujifanya hapa nini? Wewe si muhega, umesikia?
Sijifanyi mwenga. Mimi unaona wakati waenga walienda, mimi ndio ule mwenga walibaki hapa.
Sasa na unataka aje?
Sasa ile kitu mimi nataka ni shilingi 2,000 aweke kwa simu hapa, alafu nipatie workshop 1 month free.
Ngoja kidogo. Ate unataka nikutumie shilingi 2,000 kwa simu. Alafu nikupatie mwezi mmoja workshop bila kukulipisha. Unajua ninaweza kutukana vibaya sana. Unasema nikutumie pesa. Hiyo pesa ni ya mama yako.
Yaani unatukana mama yangu, unatukana mama yangu wewe. Umongina hele nikemundo nzige tabu. Unajua naweza kupiga hii simu chini hapa vibaya sana. Ni vitu gani sasa wananifanya?
Kwenda huko, sitaki mambo yako. Ni ati yako. Zima simu ama nisime?
Sisimi, niko na petri na credit.
Kwenda huko.
Huyo moto bwana anajaribu kunitosi hapa. Prelio maga maga weja ujinga na vile huyu jamaa amekonda.
Huyu jamaa amekonda hapa, amekonda mpaka.
Wewe unaniambia nini huyu?
Wewe unakuanga jini, ukianga hizi vitu.
Ati nakuwaga chini.
Unakuanga jini sana.
Aje.
Fanya hivi. Wewe tuchukua 2,000 tumia Mmanyi. Mmanyi akishapata hiyo pesa atuletee mashamba, tushike mashamba alafu muruke.
Haya.
Umuruke mara moja.
Oh, nimuruke nimwambia nani alikwambia?
Si ndio?
Ayu namo nani mliongea na nani?
Mimi nakwambia. Kwani we unadhani mara ngapi mimi nimelipa rent nikiruka kukupatia?
Ngojea kidogo. Unalipagwa rent alafu unakuja unaniruka unipatie pesa.
Kuruka ile ya kuchamba.
Nini? Hiyo pesa na utanipatia. Wacha nipige hii simu na uone kama
Najua hizi nguo ni kama tu niko uchi.
Hayo ndo mavazi ya Kimombasa.
Ah, siwezi faa hivi Kakamega. Hey, watu wataniongea, wataongea kuhusu hii maneno mpaka wai wai wai. Hata wasee wa kijiji wanaweza kaa. Majua niko na shida by the way. Hata sasa hii ukichekacheka tu mimi niko na shida.
Ah, Mshamba, wewe kila siku una shida. Yaani shida zako haziishi. In fact, last time ulikimbia na tulikuwa tumeagana tuoane. Then saizi umerudi, umekuja na shida zingine. Ah, sema, una shida gani?
Ukiongelea kuhusu mambo ya ndoa sasa hapo umekonga ndipo. Eh? Umejua mimi na wewe siwezi kuoa tu hivi hivi na wewe pia huwezi nioa tu hivi hivi. Lazima ikuwe harusi kubwa.
Mbona sikuelewa maanisha nini?
Kimila yetu, familia ya kwenyu na familia ya kwetu lazima sikutane. Alafu sikubaliane. Sikishakubaliana, harusi tu ni kama kuweka full stop kwa sentence.
Mshamba, yaani wewe hueleweki kabisa. Leo utasema hivi, kesho wasema vile, mara wataka kunioa, mara hutaki. Mbona huna msimamo wewe?
Kukuoa mimi nataka kukuoa. Shida ni kwamba lazima niambie familia yangu, wewe sikujua.
Ah, so wamaanisha mpaka uende Kakamega uambie familia yako nzima kuwa wataka kunioa mimi ndo urudi tena?
Wewe yani ulikuwa unataka nikuimbie, nitunge wimbo ama niite Mzee Yusufu akuimbie ndio uelewe. Nimekuongelesha maneno kuanzia vile nimekaa hapa, uelewe.
Ah, unajua wanifurahisha sana. At least hizi ndo nimekuelewa. Kwa hivyo umekubali tuoana, si ndio?
Yeah.
Sasa ulikuwa watakaje?
Sasa Kakamega unataka niende mkuu alafu nirudi.
Si useme tu wataka hela nikupatie.
Kwa hivyo pesa iko.
Sasa sikiza, hiyo mambo ya pesa hapa kwangu utajua si shida. Mimi ni kwenda tu kwa mtambo, kuweka kadi yangu na kutoa mihela.
Kwa hivyo mimi Kakamega naenda niambie familia yangu. Si basi tufanye vile kwa maharusi huku naonanga watu wakiambiana we have not.
We have noti. We have noti.
Harusi tunayo hatunayo?
Tunayo.
Basi wewe lete hiyo mihela, mimi niende Kakamega alafu nirudi na familia basi tufanye harusi mbio mbio ama namna gani?
Kabisa, you are right.
What about?
Alafu sasa sikiza.
Yes. Nakusikiliza.
Hili ndo jambo ambalo nataka kunifanyie. Mshamba na Sele sitaki wakutane kwa vyovyote vile. Nataka uhakikishe kwamba Mshamba na Sele hawakutani kwa vyovyote vile.
Sasa hiyo kazi wachia mimi. Mimi nita make sure kwanza kitu lile nitamwambia Mshamba. Na wacha hata Mshamba. Ile nitaambia Sele nikikutana naye kwa sababu naenda kumutafuta. Nikimupata. Shindu sho kuranga, yani kitu ya kwanza nitamwambia Mshamba ameolewa. Vile Wahindi wa mama wanaoanga vijana. Sasa hao huyu mchama ameolewa kule Coast na hata waionekana na wanapendana tu sana.
Bishop, hapo umegonga ndipo bana.
Yes.
So umesikiza vizuri?
Yeah, hiyo ni kazi rahisi. Sasa naona nyinyi unajua mnanishangaza. Unajua hata nyinyi mliamua mkikuja mnakuja kirasmi. Kama huyo asubuhi alikuwa amevaa vingine.
Ah, niligeuza kwa sababu nilikuwa nakuja kumwona mhubiri wangu bana. Sasa mbona nisikae vizuri?
Ni kweli lazima ukicha kwangu unakuja smart.
Ah, no, hiyo haina wasiwasi.
Sasa kitu nitafanya kwa sababu mmenipata, nilikuwa na tuko na crusade. Tuko na crusade, unaona hema iko hapo, stage ndio hiyo wameweka. Nataka kutwanga injili ingine hii kaunti, injili yenye yaani haijawahi onekana. Yaani maombi ya choma ile nitatwanga yenye takatakata uhusiano yoyote ya Mshamba na Sele. Hiyo ndio shughuli nimefanya, nimeweka crusade hapo.
Bishop, kazi kwako.
Asante.
Kazi kwako, mimi mwenyewe nitaona vile nitakufanya, lakini kazi tumeacha kwa mikono yako.
Yes. Asante. Consider it done.
Sawa? Basi kwa vile hatuna mambo mengi ya kujadiliana na shughuli nazo ziko mingi, basi nami pia nitakuacha sasa.
Ndio. Asante daktari.
Sawa?
No problem.
Haya.
Kuwa na mchana mwema.
Baki salama.
Safi sana Johnny. Asante. Yes.
Kwa hivyo umefaulu eh?
Yeah, nimefaulu. Guess what?
Mambo ya casing mimi usiniweke kwa casing. Casing mimi ukesi wrong always.
Hautaenda na basi, waenda na ndege nakwambia.
Ndege?
Yeah.
Mimi? What about? Yaani ndege kutoka tu hapa direct mpaka Kakamega.
Eh.
Wa!
Yeah, hii ndo tikiti yako.
Kwa hivyo hii ndio title deed ya ndege.
Na nimekukatia return ticket kabisa.
Sasa hii return inamaanisha nirudishie mwenyewe?
Hapana. Yaani utatumia hii the same same ticket kwenda na kurudia.
Oh, nitumia kwenda after nikirudi natumia.
Yeah, kabisa. Sasa
Na 20,000 ndio umetumia?
Unajua wewe ni barafu ya moyo wangu. Kwa hivyo hata nikispend 30 hiyo si shida. So unajua mimi nakupenda.
Asante Rukia. Asante sana sana.
Ah, unafanya na blush.
Ati una blush?
Ama nitakupokonya sasa hivi.
Acha hii niweke mahali pema peponi. Kwa hivyo sasa hizi twende nyumbani ama twende direct hapo?
Driver, huyu utampeleka straight mpaka Ukunda airstrip. Alafu mimi nitashuka hapo mbele. Si ni sawa?
Sawa madam.
Peleka mtu wa ndege sasa, si ndio? Unajua sisi ni watu wa ndege, ndege. Sisi si wa matatu na mabasi.
Hamjambo, hamjambo mwalimu na mwanafunzi.
Mwalimu na mwanafunzi hawana neno.
Yes.
Labda mchungaji na kondoo wake aliyepotea.
Oh, very much happy. Mchungaji ametulia tuli na ninajaribu kabisa kung'ang'ana kuona kondoo wangu hawajashikwa na huyu ugonjwa wa ushamba.
Ah, hilo ni jambo nzuri.
Yes,
Hata sisi hatuna neno.
Yeah.
Tunaelekea nyumbani baada ya kufukuza ushamba na masomo shuleni.
Yaani masomo ni muhimu sana. Nakumbuka katika Biblia kwenye andiko pahali kuna pahali inasema ya kwamba, lakini sijui ni wapi, ujinga ni mbaya sana hata kuliko ugonjwa. Na kabla niende, kuna na furaha sana, at least kuna maendeleo katika kondoo wa Bwana.
Bishop, sijakuelewa.
Yes. Namaanisha hivi eh? Oh my goodness, praise the Lord. Mombasa, huyu kijana wangu Mshamba. As we speak of now, he has been sandwiched. He has been pizzazed. Unajua pizza? Ni chakula ingine inapikwa kama chapati. Yaani huyu ameolewa, ameoa. He's married now, wamefanya harusi and I'm very much happy.
Bishop, do you know what you're telling me?
We Bishop, unajua kitu? Peleka hiyo uongo yenye unatuambia, upelekee waumini wenzako.
Oh boy, boy, I forgive you. But it is like this. I understand you. You are ulikuwa close friend sana wa Mshamba. But wacha nikuambie, maisha lazima isonge. Mshamba is taken and is taken, as in has been chukuad. Yeah. I'm very sorry. But by the way, wacha mimi nikitoe, nyinyi mushinde salama. So sorry, so sorry, but I'm much very happy.
Boss, sasa nataka unipeleke kwa stage ya mabasi za kwenda Nairobi kwanza.
Mimi nimeambiwa nikupeleke airport.
Wewe pana, wacha nikwambie pana. Mimi ndo nasafiri ama wewe ndo nasafiri?
Niko na only 30 minutes. Huoni kama na waste time?
Wewe nipeleke kwa basi pa kama nitapika nduru kwa hii gari watu waseme nimekaa kuke umenikaa chaka.
Huyu jamaa ananigombeza ni kama mimi ni mtoto wake. Ngoja nitamwonyesha kuishi Mombasa. Hata hivyo atalijua jiji.
Sasa atasika elewe nini? Mimi nimechoka tayari.
Wewe kama ukisema umechoka mimi nitasema aje?
He.
Habari zenyu. Umeona vile mimi najua ku keep time.
Wachana na salamu. Salamu tutasalimiana kwanza siku ingine. Huyu ndiye Mshamba.
Huyu ndio Mshamba.
We, nani Mshamba? Rafiki. Kwani ananyamaza aje?
Asikiangi hiyo na. Iwe. Kuka, uchende ndie.
Tulia, tulia, unajua huyu jamaa vile mnamuona hivi. Ile njaa ako nayo ni international.
Safari na imekuwa ndefu. Nani we Mshamba? Si utoe miwani basi tuonane.
Unajua hii inaitwangwa fashion. Hii ndio fashion ya design ya huko Western.
Oh, wanavaanga hivi. We, anasikia Kiswahili.
Wacha. Mtu anaweza kutoka Western na asikie Kiswahili.
Wewe nasikia Kiluya.
We, rafiki.
Iwe.
Olea.
Wewe si uache.
Wacha kwanza tufanye mambo moja moja.
Sasa fanya hivi. Mimi nimeshamaliza hii kazi, si ndio? Sasa mimi unipatie shilingi zangu 2000 ni na kifunguo ya workshop, niende nifungue kazi.
Oh, nikupatie 2000. Nikuulize Momanyi. Unanibebaga aje?
Hai, nakobeba kwani wewe ni mtoto yangu?
Hapana, nakuuliza aje, ukiniona hivi unaonaga kifara?
Sionangi ninaonanga mkondi.
Ati nini?
Yaani ule mtu amekonda.
Oh, kwa hivyo sasa ni matusi, tuanze kushogoana, si ndio? Tuseme mshogo mshogo, wewe ni mkodi, si ndio? Tutukanane.
Mimi nimesema ukweli. Unajua kuchongwa ni uongo, lakini sasa si ni ukweli umekonda.
Mimi nikupatie pesa yako na wewe hujawahi nipatie pesa yangu ya nyumba hizo siku zote.
Fanya hivi, si unajua pesa yangu ni kidogo. Sasa kwa nipatie zangu 2000, alafu hizo zako nitakupatia nini baadaye.
Magwaka mtu kama huyu tunafanyagia nini?
Watu kama huyu mimi nashika hivi tuna nahotosia. Hii shingo nahotosia, yani shingo napatilisha huku kisoko naangalia mbele.
We Mshamba. Huyu jamaa ataku we toa hizi miwani nikuone.
Iwe.
Wewe maneno ya kutoa miwani wacha.
Rafiki, toa kofia.
Hii ni fashion, hii ni fashion, hii ni fashion.
Unabeba nani mujika? Si huyu ni Mutiso.
Boss, boss. Nani anabook tikiti?
Sema tu nitakusaidia.
Oh, sasa nataka kukata tikiti kabla hii expire.
Ehe. Nini expire?
Shikako hii kwanza. Hiyo ni 20,000. Sasa kitu nataka ufanye, nataka unibukie tikiti na 2000, unirudishie 15,000, alafu 3000 nikupatie kutipu.
Ndio. Hapana, hiyo huwa ni ngumu. Hii ni tiketi ya ndege na basi huwa haiwezi nikabadilishwa popote kabisa. Hiyo ni ngumu.
Na sasa si muda imeshaisha ya mimi kuingia kwa ndege.
Iko basi ile inatoka baada ya dakika kadhaa tu.
Wacha nione kama naweza chukua kwea kwa na sio jamaa niliona ni kama anataka kutoka. Na huyu jamaa wa taxi amekwenda wapi? Hey, ameenda na paki yangu. Haya ya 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 ya. Hey!